Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Katika darsa iliyopita tulizungumzia kuhusu masala ya tayammum na tukaelezea kuhusu sifa ya kutayammam. Tukasema kuwa mtu atachukua mchanga msafi tahara, atapiga mara mbili, kisha atakukuta, alafu atapangusa uso mara moja. Taban kama mtu amevaa miwani au nini atatoa. Kisha taban moja nia, ya pili kusema bismillah, kisha ndio atapiga mara mbili, atakukuta, atapangusa uso mara moja, kisha atapiga tena, atapangusa, atakukuta, alafu mkono wa kwanza na mkono wa kushoto atapangusa mkono wa kulia, na mkono wa kulia atapangusa mkono wa kushoto. Na tukasema kuna khilaf baina ulama rahmatullahi alayhim, kwa ala madhhab Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi, kwa mkono ni katika viganja vya mkono kuanzia katika vidole mpaka kwenye wrist. Lakini ala madhhab Imam Shafi rahmatullahi alayhi kwa ni mkono mpaka katika elbow. Kwa hivyo mkono wote mara moja, na mkono wa kulia utapangusia mkono wa kushoto mara moja basi. Hakuna kichwa, hakuna masikio, hakuna mguu kama katika udhu. Kisha tukasema kuhusu zile sababu ambazo Muislamu afaa kutayammam. Tukasema kuwa kikosekana maji au maji ikawa haitoshi, maji ni kidogo, watu wakioga au wakitawadha watakosa maji ya kunywa au kupikia. Kwa hivyo watatayamam, kisha yale maji watatumia kunywa au kupikia. Au ikiwa mtu yuko na jeraha kama ile hadithi yule sahaba radhiallahu anhu akaangushwa na mnyama kisha akapasuka, alipolala akaota, kisha akawauliza wenzake, masahaba wenzake radhiallahu anhum kuwa je, mimi nimeota niko katika hali ya janaba, kuna hali nyingine yote? Wakamwambia kwa madamu maji yako itabidi uoge. Akaoga, akadhurika, akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia habari hiyo alikasirika sana, akamwambia qatalahumullah, wamemuua, Mwenyezi Mungu ataua. Lau wangeuliza ingekuwa bora zaidi, bali ya mtu kutoa fatwa bila ya kujua. Qataluhu qatalahumullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika sana, akamwambia maneno makali, qataluhu qatalahumullah, wamemuua, Mwenyezi Mungu pia atawaua. Lao ungeuliza. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafasiri kuwa inma kana yakfihi an yatayammam wa yas'ur au yas'ab ala jarahatihi khirqa thumma yamsah alayhi, ingetayamam ilikuwa yatosha, ama ingefunika pale alipoumia akapangusa and the rest of the body ingeoga. Wa yaghsil sair jasadi. Hadithi imepokewa na Imam Abi Daud na Tirmidhi na Daraqutni rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo tukataja sababu tofauti tofauti, ikiwa kuna baridi sana na hakuna maji ambayo ya moto na hawezi ku access maji ya moto hata kwa thamani pia itabidi atayamam. Ikiwa maji yako karibu lakini kuyafikia maji kuna hofu, nimesema kama hali nyingine sehemu za Tana River, inaweza kuwa mto uko hapo lakini mto umejaa crocodiles. Ukifika kwenye mto unaweza kuumwa hata kukuliwa na crocodile na mamba.
Na hali zinatokea kama hizo mara nyingi. Kwa hivyo katika hali kama hizo mtu afaa kufanya tayammum. Pia tukasema kuwa ikiwa maji pia ni kidogo na hayatoshi, hata kana kwamba ni ikiwa kuwapatia wanyama na kadhalika, itabidi uwapatie wanyama kwa sababu ukioga wanyama pia watadhurika. Basi kufanya tayammum itakuwa yafaa. Na tukasema sababu ya sita ya mwisho ni kuwa unahofia kutoka wakati maji yako, lakini ukienda mpaka mtoni kuchukua maji, ukirudi itakuwa wakati umefika, umepita. Kwa hivyo maulama rahmatullahi alayhi wanasema katika hali hiyo mtu afaa kufanya tayammum. Tukasema kuwa tayammum ni badal ya udhu na badal ya ghusl. Kwa hivyo katika ibada ambazo Muislamu anahitaji kutawadha, kuwa na udhu, kama sala, kama tawaf, kama kusoma Qur'an na kadhalika, ibada ambazo zinahitaji mtu kuwa na udhu, na ibada ambazo inahitaji mtu kuwa tahara, hayuko katika janaba, hiyo tayammum inashikilia pahali pawili. Asema kipande cha mwisho nawaqidhuhu au nawaqid atayammum, vitu ambavyo vinatangua tayammum. Ikitokea hali ile tayammum itakuwa imevunjika. Asema yanqudhu atayammum kulla ma yanqudhu alwudhu. Tayammum inavunjika kwa kila kitu ambacho udhu unavunjika. Udhu unavunjika kwa kufanya kitu gani? Kwenda haja kubwa au haja ndogo. Ingine kushika mwanamke ambaye ni ajnabi, khilaf baina ulama, lakini sawa, hatutarajii kwa mtu atashikashika mwanamke ambaye ni ajnabi. Na huu ni mtihani mkubwa sana kwa zama zetu za leo, kwa sababu ya kufuata mila ambayo si mila yetu. Ukisimama tu pahali mwanamke mwenyewe ndio ashaanza kutoa mkono. Tamam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakemea vikali masala ya kupeana mkono wanawake maajnabi, akasema afadhali mtu apigwe msumari kushinda kupeana mkono mwanamke ajnabi. Tamam. Mwanamke ambao wafaa kumpatia mkono ni mwanamke gani? Mahram yako. Nani mahram yako? Mama au ndugu yake mama au ndugu yake mama anaitwa khalati, ndugu yake baba anaitwa shangazi, binti yako au nyanyako and so on so forth. Lakini sio kila mtu yote unapeana mkono, sio huyu ni anti. Hakuna cha anti. Anti yako ni either ndugu yake baba au ndugu yake mama, lakini hao wengine si maanti, hakuna kupeana mikono. Bali siku hizi utaona vijana wamepita even a step even higher, wanahagiana, oh, mbona ufanya hivi? Oh, huyu ni classmate wangu. Mila ya Kiislamu haikubali masala kama haya. Tumefahamiana? Kitu chingine ambacho kinavunja udhu, mtu kutoka upepo, sio kushuta kwa jina lingine, udhu utakuwa umevunjika. Kwa hivyo yale mambo ambayo yanavunja udhu, liannahu badala minhu, kwa sababu tayammum ni badal ya udhu. Kama yanqudhuhu wujudu alma, kama vile maji yakipatikana tayammum pia itavunjika.
Liman faqadahu, kwa yule ambaye amekosa maji. Asema au qudra ala istimalihi, au uwezo wa kutumia. Kulikuwa na maji lakini kwa sababu ya jeraha hakuweza kutumia, kwa sababu ya ugonjwa hakuweza kutumia maji na hawezi kupasha moto ama maji akiweka katika jeraha tunahofia kuwa atapata infection. Liman ajaza au ajiza anhu, kwa yule ambaye hawezi kutumia maji. Lakini idha salla bitayammum, lakini mathalan mtu amesali kwa tayammum, shika hii masala, thumma wajada alma, kisha akapata maji. Tamam, ilikuwa hakuna maji akatayammam, kisha maji yakapatikana. Au qadira ala istimalihi ba'da alfaragh min as-salah, ama akaweza kutumia baada ya kumalizika kwa sala. Asema la tajibu alayhi al-i'ada, haimpasi yeye kurudia, haimpasi yeye kurudia. Mtu maji imekosekana akatayammam akasali, amemaliza kuswali, maji imepatikana, ile madamu ashamaliza basi yatosheleza. Asema la tajibu alayhi al-i'ada wa in kana alwaqt baqiya, hata kama wakati bado uko umebakia. Asema fa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, katika hadithi iliyopokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, asema kharaja rajulani fi safar, walitoka watu wawili kwenda safarini. Fahadarat as-salah, wakati wa sala ukafika, walaysa ma'ahuma ma, na wao hawana maji. Fatayammama sa'idan tayyiban, wakatayammam. Fasallaya, wakasali. Thumma wajada alma fi alwaqt, kisha baadaye wakapata maji na ilhali ule wakati wa sala bado haujamalizika. Faaada ahaduhuma alwudu wa salla, mmoja katika wale watu wawili akatawadha kisha akarudia akasali tena. Walam yaud al-akhar, yule mwenzake hakurepeat ile sala, hakurudia ile sala. Thumma ataya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kisha wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhakara lahu dhalik, wakamwelezea yale yaliyopitika. Faqala lilladhi lam yaud, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule ambaye hakurudia sala, asabta as-sunna, umepata sunna, wa ajzataka salatuka, na sala yako iko sawa. Tamam. Yupi? Yule ambaye hakurudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe umefuata sunna na sala yako imetakabaliwa, iko sawa. Waqala lilladhi tawaddaa wa aada, na kwa yule ambaye alitawadha na akarudia sala akamwambia, lakal ajr marrataini, wewe uko na ajr mara mbili, wewe uko na ajr mara mbili. Rawahu Abu Daud wa Nasai, hadithi imepokewa na Imam Abi Daud na Nasai, na ni hadithi ambayo ni sahihi katika kama alivyosahihisha Sheikh Albani rahmatullahi alayhi, kama sijakosea. Angalia hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wawili radhiallahu anhuma wamekwenda safarini, Wakati wa sala ukafika, wakatafuta maji wakakosa, wakatayammam, wakasali. Baadaye kapata maji na time ya sala haijatoka. Mmoja kwa moyo wake akaona kuwa afadhali atawadhe arudie sala. Yule mwingine akaona kuwa imetosheleza. Walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwelezea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yule ambaye hakurudia sala, wewe umepata sunna, tamam, na sala yako iko sawa. Na yule mwingine akamwambia kuwa lakal ajr marratain, uko na ajr double. Unajua udhu juu ya udhu na ukirudia taban ile ya kwanza ndio fardh, hii ya pili itakuwa ni sunna. Tamam. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi akihandle watu. Sio wewe namna gani bana, wewe hujui bana, wewe mjinga, wewe wewe umepata na wewe umepata. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuma jeshi uende katika Banu Quraidha, Mayahudi walipoleta rabsha zao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la tusalliyanna al-asr illa ila Bani Quraidha, musiswali asr mpaka mufike kwa Bani Quraidha. Aya, tokeni nendeni haraka. Wakaenda, wanaenda haraka haraka kwa Bani Quraidha, jeshi kufika sehemu fulani, hawajafika pale ambapo walikuwa wametumwa waende, wakati wa asr ikafika, wakati wa asr ukafika. Wale masahaba radhiallahu anhum wakakhtalifiana. Kundi moja likasema wakati umefika, si tunajua wakati ukifika hapo hapo unasali, sio afdal amal as-salat ala waqtiha, sio bora ya amal ni sala katika wakati wake. Wakati ukifika mtu Muislamu atakana asali, sio? Wale wengine wakasema hapana bwana, Mtume saa salam alituambia la tusalliyanna ahadukum illa al-asr illa fi Bani Quraidha, musiswali illa kwa Bani Quraidha. Kwa hivyo madamu Mtume saa salam anasema musiswali illa kwa Bani Quraidha, sisi hata kama wakati umefika hatuwezi kuswali, itabidi hata kama wakati utatoka tuswali illa kwa Bani Quraidha. Tumefahamiana eh? Wale wengine wakasema hapana, Mtume saa salam amemaanisha kwa tufanye haraka ndio tufike huko asr. Hao wakasema hapana, tamam, maadamu Mtume saa salam alituambia tusiswali asr mpaka kwa Bani Quraiza, hata kama wakati utatoka sisi hatuwezi swali mpaka tufike kwa Bani Quraiza. Almuhim, ilipomalizika vita, Banu Quraiza walipotolewa, wakaja kwa Mtume sala salam, makundi mawili. Kundi moja limesema kwa ya Rasulullah, umetuambia tusiswali illa asr illa kwa Bani Quraiza, sisi hatukuswali hata wakati umetoka, lakini tukaswali kwa Bani Quraiza. Hawa wengine wakasema ya Rasulullah, sisi tulifahamu tusiswali asr illa kwa Bani Quraiza ili tuharakishe, tufanye haraka tufikie huko mapema kabla wakati haujatoka. Mtume saa salam akamwambia, nyinyi mmepata na nyinyi pia mmepata. Tumefahamiana hikma ya Mtume alayhi salatu wassalam on management of conflict na mifano mingi mingineyo. Mtume saa salam alikuwa akimanage conflict in a very systematic na very wise na hikma na kadhalika. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wa hikma. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu akimruzuku mja wake hikma, basi ameruzukiwa khair kubwa sana. Na kuna tofauti ya ilmu na hikma.
Tamam. Mtu aweza kusoma akawa na degree na nini, lakini ana hikma, anaropokwa tu and so on so forth. Mwenyezi Mungu akimjalia mtu hikma ni khairi kubwa. Tayib, tumefahamiana sio? Asema amma idha wujida alma, ama ikipatikana maji, yakipatikana maji, wa qudira ala istimalihi ba'da ad-dukhuli fi salah, na ikiwezekana mtu kutumia maji baada ya kuingia katika sala. Yani tumesema kwa sababu moja ni mtu kutayama maji hakuna, sio? Haya, maji imepatikana, sababu hakuna tena. Sababu nyingine ni uwezo wa kuyatumia maji yako, lakini kuyatumia huwezi kutumia kwa sababu ya jeraha, sababu ya ugonjwa and so on so forth. Tamam? Sasa sababu hakuna tena, itakuwaje? Wa qabla al-faragh minha fa inna wudu'ahu yanqud. Nasema kwa na kabla ya kumalizika basi udhu unavunjika. Idha wujida alma, Mzee Musa, maji yakipatikana, si tulisema maji kama amekosekana, sasa maji imepatikana. Wa qudira ala istimalihi, na uwezo wa kutumia sasa umepatikana. Baada dukhuli fi sala, baada kwa yeye ishaingia katika sala, jamaa ameingia katika sala, maji hayo yanaanza kutoka. Asema wa qabla alfaragh minha, na kabla hajamaliza kuswali, fa inna wudu'uhu yanqud, udhu wake utakuwa umevunjika. Ile hali ya kwanza tumesema ameshamaliza kuswali, hii yuko ndani ya sala. Tamam. Fa inna wudu'ahu au wuduhu yanqud, udhu wake unavunjika. Wayajibu alayhi at-tatahhur bilma, na itabidi sasa ajitahirishe kwa maji. Aidha kama alikuwa na janaba itabidi aoge, au kama udhu umevunjika itabidi atawadhe. Lihadith Abi Dharr almutaqaddim, kwa hadithi ya Abi Dharr ambayo tumeitaja hapo kabla. Asema wa idha tayammam aljunub. Mwanzo tumefahamiana hapa, tumesema scenario mbili. Scenario ya kwanza, mtu ametayammam kwa sababu amekosa maji, akasali akamaliza kuswali, kisha baadaye maji yakapatikana, lakini ndani ya wakati hatorudia sala. Lakini mtu ametayammam kisha ndani ya sala ikapatikana maji, anasema kwa udhu, madamu imepatikana maji, udhu wake hapo hapo umevunjika. Tamam, na yuko ndani ya sala. Tamam. Tayib, asema wa idha tayammam aljunub, tumefahamiana sio? Iko clear eh? Asema wa idha tayammam aljunub, akitayammam mtu mwenye janaba. Janaba mtu anapata vipi janaba? Kukutana na mke wake kimwili, sio? Sisi kama Waislamu hatutarajiwi kuwa tutakwenda nje ya wake zetu, sio? Mwenyezi Mungu atuepushe na uchafu huo. Au mtu ameota, tamam. Wa idha tayammam aljunub, akitayammam mwenye kufanya janaba au haidh au mwanamke ambaye yuko katika siku zake za mwezi katahirika, lisabab min alasbab almubiha, kwa sababu yoyote zile ambazo ni mubah, yafaa litayammum wasalla. Tamam. Kama maji hakuna, kuna baridi, ni mgonjwa na kadhalika. La tajibu alayhi i'adati salah, la tajibu alayhi i'adati salah, yeye haimpasi tena kurudia sala. Mtu ana janaba akatayammum kisha akasali, tamam, ashamaliza kuswali, basi maji yakapatikana, Si wajibu tena yeye kurudia sala. Asema wayajibu alayhi alghusl mata qudira ala istimali alma, inampasa ni wajib aoge pindi ikipatikana maji tu, immediately aoge, tofauti na udhu. Tumefahamiana? Mwanamke alikuwa na siku zake za mwezi akatahirika, wakati wa sala umefika, hakuna maji kila pahali, atafanya nini? Atatayamam. Maji ikipatikana, fasting lazima aoge. Tumefahamiana? Mtu alikuwa katika janaba, ametafuta maji kila pahali, nini, kila kitu, hakuna maji, atatayamam. Maji ikipatikana lazima aoge mwanzo. Tamam. Je, sala atarepeat? Hapana. Tamam. Lakini kuoga lazima. Tamam. Immediately maji yakipatikana itabidi aoge. Lihadith Imran radhiallahu anhu, Imran bin Husayn radhiallahu anhu qala salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam binnasi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswalisha watu. Falamma infatala min salatihi idha huwa birajulun mu'tazil lam yusalli ma'a alqaum. Akimaliza tu kuswali anamuona mmoja katika masahaba yuko kule kando hakuswali na wenzake. Qal ma mana'aka ya fulan an tusalli ma'a alqaum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, mbona ukuswali pamoja na wenzako? Mbona ukuswali pamoja na watu? Qal asabatni janaba wala ajid ma. Yule sahaba radhiallahu anhu akasema, nimepatikana na janaba, sikupata maji, tafuta maji sikupata. Qal alayka bisa'id fa innahu yakfik. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwa ungetayamam hiyo ingetosheleza, maadamu umejaribu, umetafuta maji umekosa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia nini? Alayka bisa'id fa innahu yakfik. Tamam, wewe ungetawadha, ungetayammam, hiyo ilikuwa inatosheleza kwa kushikilia pahali pa ghusl kwa sababu ya janaba. Asema thumma dhakara Imran annahum ba'da an wajadu alma a'ta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alladhi asabathu aljanaba ina'an min ma wa qala idhhab faafrighuhu alayka. Asema kisha maji yalipopatikana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpatia chombo cha maji na maji ndani. Waqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha yule sahaba, idhhab faafrighuhu alayk, nenda ka empty this on yourself, yani nenda kaoge haya maji. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imam Bukhari rahmatullahi alayhi. Tamam. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Inshallah darasa nyingine tutaingia mlango mpya, haina haja kuingia mlango mpya kama wakati hairuhusu. Naam, iko swali yote. Kwa hivyo katika darasa leo tumesoma kuwa tayammum inashika pahali pawili. Tayammum inashika pahali pa ghusl, inashika pahali pa udhu. Ghusl vipi? Mtu yuko na janaba, janaba mtu anapata vipi? Mtu akilala na mke wake kimwili, akiota, hata akijitoa manii kwa maksudi, kwa kizungu inaitwa masturbation, sio? Na hali kama hiyo. Na inashika pahali mwanamke akiwa katika siku zake za mwezi za hedhi au nifas, baada ya kujifungua akamaliza siku zake za kutahirika na kadhalika. Na pia inashika pahali pa udhu. Masala mengine tukasoma kuwa Kuna masahaba wawili radhiallahu anhum wamekwenda safarini, wakati wa sala ukafika, ukatafuta maji ya kutawadha wasipate, kabidi watayammam, wote wakasali. Baadaye wakati haujatoka wakapata maji, mmoja hakurudia sala, mwingine akatawadha akarudia sala. Waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule ambaye hakurudia sala, wewe umepata sunna, na yule ambaye amerudia akamwambia wewe una ajira mara mbili. Kwa hivyo yote yafaa na si lazima kurudia sala. Masala mengine ni kuwa mtu ametafuta maji, amekosa maji, akatayammum kuswali hivi, maji imepatikana, japokuwa kuna khilaf baina masala haya, lakini kauli yenye nguvu wallahu aalam ya muallif ndo ameshika pia kauli hiyo Sheikh Said Thabit ni kuwa na wengineo ni kuwa pindi ikiwa katika hali hiyo udhu umevunjika, kwa hivyo itabidi atawadhe ndio asali. Tamam. Lakini kama sala ameshamaliza ndio maji yakapatikana, itabidi basi imetosheleza. La, katikati ya sala ikipatikana maji, basi atavunja sala, atatawadha na atasali tena. Tamam. Haya, hali nyingine ni kuwa mtu ametayamam kwa sababu ya janaba. Mtu ametayamam kwa sababu ya janaba, akatafuta maji akakosa, akatayamam, kisha maji akapatikana. Maji yakipatikana immediately atakana aoge, aondoshe ile janaba, aingie katika tahara. Lakini ile sala aloswali haripiti, imetosheleza. Hivyo hivyo mwanamke ametahirika kutokana na hedhi, hawezi kusema kwa hakuna maji basi mimi siswali. Itabidi atayamam kisha asali. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka at-tawwabur rahim. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allamna ma anfa'na. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.